Ametoa kauli hiyo katika kikao maalum cha kujitambulisha kwa wakuu wa maidara na watendaji wa wizara hiyo huko ofisini kwao Gombani Chake Chake Pemba. Amesema migogoro mingi ya ardhi imekuwa ikisababishwa na watendaji kutokuwa waadilifu katika utekelezaji wa majukumu yao.
Kuzungumzia zaidi ni huu uadilifu, kwa sababu kwa kweli hatuko waadilifu, na ndio migogoro mingi inakuja kwa sababu ya uadilifu. Migogoro mingi ya ardhi imesababishwa na wafanyakazi wenyewe, ingawaje Mheshimiwa Hakimu katuambia yeye ni familia, familia ni sawa, lakini na sisi wenyewe tunasababisha. Tena pengine mtu hata hayupo, kesha kufa, anatuachia gogoro, si hapa hayupo kabisa. Sasa wewe utakaje huko uliko mbele ya haki? Magogoro unaachia watu huku wanaanza kuteseka, wanaanza kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kupata chochote. Kwa kweli tujitahidini.
Kwa upande wake, naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Nadir Abdulatif Yusuf amesema kumekuwa na malalamiko mengi kuhusiana na migogoro ya ardhi, hivyo kama wasimamizi wakuu watahakikisha wanafanya uchunguzi wa kina kuwakamata wanaosababisha matatizo hayo.
Na sisi tuseme kweli, tunazo information tayari, kwa sababu information tunazozipata sisi ni za watu na ni za vyombo, lakini na sisi tumesema kwa upande wetu tuna nafasi ya kuangalia na kufuatilia. Kwa sasa hivi hatutaki kumjaji mtu, tutafanya wenyewe research zetu, tutafanya wenyewe mambo yetu tunayojua, tunaweza tukamkamata mtu ambaye anasababisha mambo haya kwa upande wa Pemba.
Nao baadhi ya washiriki katika mkutano huo wameeleza changamoto mbalimbali zinazowakabili ikiwemo uchakavu wa majengo yao pamoja na usafiri katika harakati zao za ufuatiliaji.
Shirika la Nyumba hapa Pemba tuna maeneo mazuri ambayo majengo yetu mengine yashachoka vibaya sana na yako katika saiti nzuri sana za uwekezaji, za kufanya biashara.
Sasa hivi tuna changamoto ambayo kwa changamoto hii imekuwa ni ya muda mrefu sana, ambayo kwa inatudhoofisha katika utendaji wa shughuli zetu za kazi, hasa ukiangalia jiografia ya Pemba kwamba wilaya zake zimekuwa scattered sana. Kwa hivyo mara nyingi ufanisi wa shughuli zetu za kazi za ufuatiliaji kwenye majumba yetu, na kwa sababu kwenye majumba yetu maeneo yote ndio yataja yamo, ukaenda Micheweni ziko nyumba za maendeleo, ukaenda Mkoani ziko nyumba za maendeleo, ukaenda Wete ziko nyumba za maendeleo, lakini tatizo ambalo kuwa linatukwamisha kubwa ni usafiri.
Kutoka Pemba, Mariam Hamad.